Kuna mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na kesi mbalimbali ambazo tunazikamata na kufikisha mahakamani. Tukio la kwanza ni tukio la kulawiti ambako mtuhumiwa Omari Juma, huyu ni Mnyiramba, mkazi wa Mitunduruni katika wilaya ya Singida mjini. Huyu tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 alimlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 9. Baada ya kesi hii kupelekwa mahakamani, alihukumiwa tarehe 14 ya mwezi wa pili ambako alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Na tukio la pili ambalo ni la kusikitisha kidogo ni baba mzazi wa watoto watatu ambako alilawiti mmoja na wengine wawili walibakwa. Huyu baba ambaye ni mlinzi wa TANESCO anajulikana kwa jina la Fabiano Dumiano Dudabe. Baba huyu ambaye alikuwa akiishi na watoto wake hawa kwa nyakati tofauti, amekuwa akiwabaka watoto wake, mmoja mwenye umri wa miaka 11 na mwingine mwenye miaka 7. Vile vile aliweza kumlawiti mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 5. Hali hii iligundulika baada ya mama kukaa na watoto wake, ndipo alipogundua akatoa taarifa katika kituo chetu cha polisi. Hatimaye alikamatwa na kufikishwa mahakamani na akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Nizidi kutoa wito kwa wazazi, tuwe makini tunapokuwa na watoto wetu, tujaribu kuwakagua mara kwa mara, tujue mienendo yao. Unapokuwa karibu na mtoto anapobadilika kwa kitu chochote kile, kama mzazi ni rahisi kugundua. Utaona kwa huyu mzazi ambaye alibaka watoto wake hao watatu, mama ndio aliyeweza kugundua, na aligundua baada ya kuwa anafuatilia mienendo ya watoto wake, kuona watoto mienendo yao sio sahihi, watoto wanatembea ndivyo sivyo. Lakini katika kuwahoji na kuwauliza, ndipo watoto walitoa hii taarifa. Hatimaye taarifa zikatufikia sisi kama jeshi la polisi, na baada ya uchunguzi wetu kukamilika, basi tulipeleka hii kesi mahakamani na mahakama ikamhukumu huyu mzazi kifungo cha maisha jela.